Athuri mũrĩega, mũrĩ wakuo, nĩmũkenete nĩ kuona Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Your Excellency, I want to take this opportunity to welcome you in a special way to this function. Leo tumekuwa na kikao maalum, kikao ya wazee wa Mbeere. Kama jamii ya Wambeere, wazee wako na nafasi ambayo ni muhimu zaidi katika jamii, na leo wamejiunga kwa hii kikao na wamejadiliana maneno mazito ya jamii, vile wataweza kuendeleza jamii ya Wambeere ambayo iko Embu County Mbeere. Wamesema mambo matatu, Your Excellency. Ya kwanza ni kwamba wako na shukran mingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na pia wako na shukran pia mingi kwa naibu yake His Excellency Professor Kithure Kindiki, kwa vile waliona ni vizuri kiti ya waziri ibaki hapa katika jamii ya Wambeere. Na hiyo maneno, Your Excellency, hata imenistua kidogo ya kwamba ati hii kiti si ya Ruku. Nilikuwa nafikiria hii kiti ni yangu ya Ruku, nimeambiwa hapana, hii kiti ni ya jamii ya Wambeere na jamii ya Embu County. Na mimi nimetii kabisa na nimesema niko hapo na nitahudumia Kenya mzima nikizingatia sheria na wajibu ya sheria ya Kenya. Kwa hivyo wako na shukrani mingi. Ukiona rais, unajua lazima muongee na rais wa Kenya, umwambie ya kwamba wazee wa Mbeere, naongea kwa niaba yao, wako na furaha na wamesema asanti na ni shukrani mingi sana ya kwamba alionelea na mlikaa na yeye na mkaonelea kwamba bendera ya nchi ya Kenya iwe katika hii jamii ya Wambeere. Pia Your Excellency, wamesema ya kwamba wao wanajua ya kwamba they are few in terms of numbers. I think according to 2019 census, Mbeere as a community, we have about 269,000 people. Kwa hivyo ni heshima kubwa kwa serikali na kwa rais kuonelea kwamba even the minorities in the Republic of Kenya are represented within the face of Kenya, are represented in government. Pia wazee wamekaa na wakasema ya kwamba kwa hiyo maneno ambao, kwa hayo ambao wamefanyiwa na serikali, kupewa bendera na pia zile project ambazo zinaendelea katika community ya Mbeere ama hapa kwetu Embu County, kuna project ya Kanyombora, Kamumu, Soko, Kagere Road ambao the contractor is on site, anafanya kazi. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba hiyo barabara inawekwa lami. Wanasema pia ni asanti kwamba pale Kanyombora kuna irrigation project ambayo inaendelea. Irrigation project ya Kanyombora ya 280 million. Wanasema ni asante. Hapa Ndhawa, hapa tuko, kuna project ingine ya irrigation pia ya 108, 150 million ambayo ni ya irrigation, inaitwa Kamata Irrigation Project. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali.
Pia wanasema ni asanti kwa projects za stima zile ambazo zinaendelea. Kuna moja imemalizika iko huko Sheria, watu wako na stima huko Sheria. Ingine Shiandia watu wako na stima. Ingine huko Karerema stima iko. Ingine huko Kanyaga stima iko. Also there are two others which are ongoing at the moment. Huko Kamashu inaendelea. Huko Ndutole inaendelea. And we have other 20 ambazo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imepanga na hiyo mpango inatimizwa this month moving forward. Kwa hivyo wanasema asante mingi sana kwa project zote zile ambazo serikali inaendeleza. Pia wamesema, Your Excellency, ya kwamba wanajua kuna barabara ambayo imewasumbua, na mimi nimewahakikishia kwamba wakati nimeingia pale kwa cabinet, I have been assured ya kwamba ile barabara ya Gikuyare kuelekea Momenje kwenda Kirie kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa lami mwaka huu. Na kwa hiyo maneno yote, hao wazee wameamua ya kwamba watakaa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Wamesema they are going to support and his deputy Professor Kithure Kindiki, na watakaa ndani ya serikali na hakuna kutoka ndani ya serikali sasa, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mwaka huyo mwingine, 2027, 2028, 2029 ikienda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, wamesema ya kwamba yule ambaye candidate ya by-election mmoja wao asimame na chama ya UDA, huyo ndio sisi zote kama jamii ya Wabere ya Mbeere North tutaunga mkono, tumpigie ashinde kura ya by-election ya mbunge na aende pale bungeni akuje tufanye kazi na yeye katika serikali. Those are the assurances which have been made today, and I thank you, Your Excellency, for finding time, because I know wewe haukuwa hata ufike hapa, lakini wakati tumeongea na simu ukaniambia huko Kirinyaga, nikakuomba sana sana upitie tu hapa karibu ukienda nyumbani. Na andu etu angakurigania ni kwega muno sana tondu riu ni kwenukite athiite mucii. Ametoka Kirinyaga anaenda nyumbani. Akasema ni okay, Ruku, nimesikia lakini unanifanya vibaya. Mimi ungeniruhusu niende nyumbani. Nikamwambia lakini sasa wewe ni jirani yetu. Kama wewe ni jirani yetu jamani, si upitie tu usalimie hii wazee wa Mbeere halafu uende wapi? Nyumbani. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Your Excellency, we thank you for finding time to be with us, with these elders, distinguished elders of this community. And for now, hiyo ndiyo tumesema, tunakushukuru. Jameni, mi naomba tupigie naibu wa rais makofi sawa sawa, ili tumuite akuje anene na sisi ili aweze kufika nyumbani. Makofi ya kilo jameni. 1, 2, 3, 4. Karibu naibu wa rais, karibu hapa mbele. Funga, fungua.